Kuletea shukrani. Ee Mungu wangu unayeishi milele, Yesu Kristo, kawabariki watu hawa, kawainua watu hawa, ukawajaze kwa upya sawa sawa na neno lako. Wamekuja na mafungu yao ya kumi kwa uaminifu, wamekutolea wewe sawa sawa na vile ulivyowabarikia. Nenda kambariki kila mmoja mmoja sawa sawa na alivyokutolea. Kupitia jina la Yesu, ulinzi uwe juu yao, neema yako iwe juu yao, wakabarikiwe mjini, wakabarikiwe vijijini, wakabarikiwe shambani, wakabarikiwe katika kazi ya mikono yao. Uwatunze Yesu na kuwalinda kupitia jina la Yesu Kristo. Achilia baraka kwa ajili yao, nikiomba na kuamini katika Utatu. Amen.
Amina, ongeza makofi na vigelegele. Asante na Mungu awabariki. Kipindi hiki ni kipindi cha wageni. Karibu mgeni uliyekuja kutembelea. Babangu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na malamu hamwe mwizi na Yesu wa Nazareth. Nina furaha kubwa kwa sababu nimeona ndugu zangu hawa wana vitengo hawa.
Amen, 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 amen.
Wanavyocheza hapa kama nimemwona mama yangu alikuwa naye anacheza kama anavyocheza.
Amen, amen, amen.
Mimi nimesimama kwa ajili ya mtoto wangu huyu na watatu huyu.
Amen.
Huyu mtoto huyu ndiye mwenyewe ambaye nilikuwa nasema nilipoteza mali mpaka nikafilisika kwa sababu ya huyu. Huyu ndiye ambaye nilikuwa namzungusha kwa maprofeti wapi huko, poteza vitu mpaka nikaanza kutembelea baskeli. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu huyu mtoto naye alivyopona, mimi sikujua kwamba ameponea kwa maprofeti au ameponea kwa kina Mkolya hao au ameponea kwa kina nani, hata kwa kina Simbea hao wote huko nimemzungusha. Lakini Mungu ambapo nilimuona Mungu mahali hapa, ndio nikaja kukumbuka kwamba kumbe kulikuwa na mtu wa kunisaidia ambaye ana Mungu kabisa, ndiye ambaye ndiye baba yangu huyu ambaye. Kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu Endilina ndiye alikuja, matatizo yake yakaishia wapi? Hapo. Yeye akaendelea na kusali wapi? Hapo. Huyu akabaki wapi? Kule kwenye tulikuwa tunasali. Sasa mmoja namba 4 yeye kama amekimbia. Niliona kuna pepo lenyewe limebaki la kuto kusali. Leo nilikasirika mwe, nilivyokasirika lazima niseme, maana nikificha. Leo nilikasirika nikisema leo hakuna mtu wa kuingia nyumbani huko. Mama yao akisema nendeni kusaga hawataki, ila wanazunguka tu mitaani. Sasa leo ndio hata basikeli zao nilitoa upepo tupia kule mavazi yote. Leo tunafanya nini? Tunaenda kanisani. Maana hilo ni pepo la kuto kusali. Lakini namshukuru Mungu, ndugu yangu huyu akafanya nini? Akaja wapi? Huku. Yaani namshukuru, atajisemea mwenyewe kama amekuja kujiunga au ana mawazo ya kule. Lakini mimi siwezi nikapenda mtoto awe nasali wapi? Kule, mimi nasali wapi? Wengine. Lakini mimi nasema namshukuru Mungu kwa sababu amefanya nini? Amekuja huku. Ajisemee mwenyewe kwa Kinyamwanga kwamba jamani, mimi nimekuja kujiunga kwa Kinyamwanga chake au kwa Kiwembe.
Amen. Amen. Anasema.
Mimi mtu nataka niwatembee katika siku ya leo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mjukuu wa dada yangu watatu mwetu, ametoka Mkushi Zambia. Baba yake alisema nenda kakae kwa bibi yako kule mdogo, ndo amekuja hapa, kama atajiunga atajisemea mwenyewe. Ila anasemaga Kiwemba.
Posheni pena muchibemba katishinga mchitundu ishi.
Mnishani.
Nino.
Ine shina lyange neo Mevisi.
Jina lake ni Mepsi.
Naisa mukujoina.
Amen. Amen. Jamani, mbona kwa tufurahi? Pole sana.
Haleluya. Tusanyika mzina la Yesu.
Amen.
Umwana wewe niza nawe
Mtoto nimekuja naye
amwana jirani.
ni mtoto wa neighbor, wa jirani.
Kuja kuchechi na Yesu ana ati mwaya kuchechi wasiluma kuchechi.
Hawaendagi kanisani, ndo akasema wewe kanisani hawaumi.
Si lero nkumusajiza Leza pakuti atondezile nauzizye.
Leo anamshukuru Mungu kwa sababu wametii.
Leta milimo nendo zaziza mkijoina.
Atajiongelea.
Haleluya.
Amen.
Nalya nemaina chimatanize mukujoina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongereni na kazi ya Bwana.
Amen.
Ninawapenda.
Amen.
Nilikuwa sipo, nimerudi.
Amen. Mpige Yesu makofi. Alikuwa hayupo, amerudi, yupo salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni almost kama wiki mbili hivi hatujaonekana kanisani. Wiki la kwanza tulikuwa tupo pale Sumbawanga. Wiki la pili tulikuwa kwa Pastor Sizande pale. Tumeenda salama, tumerudi salama, tunamshukuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu, tulikuwa tumetoka kidogo, lakini tumefikisha salama. Tuliwakumbuka sana, tunafurahi tumewaona tena.
Amen.
Kwa majina yangu msionifahamu, naitwa Izukanji Skana, ni Mnyamwanga niliyeokoka, ila sijaoa.
Naitwa Daniel Timothy, nitaoa.
Amen. Ataoa. Sawa? Ataoa. Asante sana kwa katika yote. Kwa muda tuseme mlikuja kujiunga, mkutane na viongozi wale pale baada ya ibada. Amen. Na mliowafahamu hao watu hakikisha wasipotee. Si ndio? Hakikisha wasipotee. Si tunajua wanapokaa. Ile mami. Lole chesi wataka so. Ndio wasowa mlanda wako wazi ulikulilila wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Baba huyo, baba amani, wale polisheni, tusimame, tusimame.
Sisi ndo tunaitwa Wana Revelation Band. Hapo mgongoni ndo wameandika Yesu wa babaye. Ndo watoto wa mwisho wa Pastor Gideon Apostle Shepherd Singogo.
Tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Asante. Asante. Ila baba umejipendelea. Sijasikia sauti ya mama. Haya. Wakati mwingine haya, niishie hapo hapo. Asante. Jamani, nilete kwenu matangazo. Mkutano wa tarehe 24 mpaka tarehe 26 mpaka tarehe 26 wanakuja wageni kutoka Zamamba. Nadhani wanakuja ni mapasta. Tutakuwa na mkutano tarehe 24 mpaka tarehe 26. Mwezi wa 7 huu baba alisema hatupumziki. Kwa hiyo tuendelee kujipanga. Asante. Tangazo la pili, tutakuwa na mkutano tena mwezi tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka huu 2026. Nadhani tarehe hii mpaka tarehe 4 litakuwa ni mwezi, utakuwa ni mwezi wa neema kwetu. Familia ya kina Singogo itakuwepo hapa. Itakuwa ni siku special sana. Siku special sana. Wa GPIC jamani, siku hiyo na sisi tukaonyeshe jambo. Ikiwa ni siku ya baraka, basi tukaambatana na baraka hiyo ambayo itatokea siku hiyo. Nadhani tumeelewana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwapotezee muda, namsimamisha mwenyekiti wangu. Amina.
Isamtamanda yawe Yesu. Tamanda Yesu, Samtamanda yawe Yesu, Samtamanda yawe, Samtamanda yawe Yesu, Yesu, Samtamanda yawe Yesu. Oya we kalunga, oya we kalunga, kalunga, otamandeni, mandeni kalunga, oya we kalunga, oya we kalunga, tamandeni, mandeni kalunga, haleluya. Haleluya! Haleluya mpingo! Haleluya mpingo! Amen, amen, amen. Karibuni baba.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa.
Somebody clap hands to Jesus. Clap hands to Jesus. Clap hands to Jesus. Clap hands to Jesus. Clap hands to Jesus once again. Pigia Yesu makofi.
Dakika za kibinadamu zimeondoka, walizoweka Waroma zimeshaondoka. Masaa ya Waroma, namaanisha Warumi, zimeondoka. Dakika za Waafrika zimeondoka. Ninaomba dakika zako ulizozipanga siku ya leo kwa ajili yangu, kwa ajili yetu, ndizo zifanye kazi yako. Sasa ni saa 6 na madakika mengi sana, na kila kazi iliyofanyika hapa ni njema. Yesu, asante kwa sababu kila kazi uliyoifanya ni njema, hatunayokwenda kuifanya ni njema. Ninakubariki Mungu. Lakini asante kwa ajili ya huyu mtu ambaye anakwenda kuondoka kwenye ibada kabla ya wewe hujamaliza. Nalo ni jema, maana ndivyo alivyopanga. Lakini tungelijua kwamba uhai ni wako, tungelitulia na tungoje wakati wako. Na kushukuru Roho Mtakatifu unayejua kutuhudumia, tuhudumie watoto wako. Kwa jina la Yesu naomba, amen.
Nimalize kwa kusema hivi. Mr. John, may you come? May you come. Wakati John anakuja nikutangazia jambo hili tu. Leo ni siku ya wana salvation, na jioni tushirikiane kwa pamoja. Lakini kama unapenda maendeleo tutashirikiana na watu hawa, ila kama upendi maendeleo utaondoka. Na hawa ambao hawapendi maendeleo ni walalamikaji isivyo kawaida. Utasikia mimi hamkunishirikisha. Ukimshirikisha haji. Kwa hiyo hebu tuende na wanaoenda. Amen. Na nukuu siku moja babangu, wakati huo salvation mnakuwa mnapita hapa. Karibu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Basi mnisaidie tu kumpigia Yesu Kristo makofi. Amen. Mimi ambacho nilikuwa nataka labda niseme tu ni kwamba sio kwamba nilisafiri, nilikuwa niko hapa hapa mjini, lakini naweza kusema mambo yalikuwa hajakaa sawa, ndio maana sijaonekana ibadani. Na kwa nini nimeogopa kuja wakati wanasema kuna watu walisafiri wajaja kanisani muda mrefu waje wasalimie? Nimeogopa kuja kwa sababu mimi sijasafiri. Kwa hiyo nikiongea uongo kwamba nilisafiri, tayari nitakuwa nimemkosea Mungu. Kwa mimi nilikuwa niko hapa hapa, lakini mambo yalinibana tu. Lakini kwa sasa nimekaa sawa, tutakuwa pamoja siku zote za ibada. Amen.
Jamani, hawa ni salvation. Sawa, hawa ni salvation. Naye mwangati. Mnaliangati today. 5. 5. Lero tiliangati 9. Oh, 9. 10, 9. 10. Twakwana tifuna na ina ngwagwe. Nini kwa yenu hii hapa? Jamani, wamependeza hawajapendeza jamani? Acha wivu bwana, wamependeza. Na wainua na wengine wamependeza hapa. Pamenoga. Pigia Yesu makofi kwa ajili yao. Asante.
Ukipiga huko sitahubiri. Kulibaki kidogo nikimaliza mwezi wa 7 nikikuta kwaya yenyewe haivai sare, ikae kule nje. Yaani kwaya ikiingia hapa haina sare, ikae kule nyuma kule. Kwa nini? Ninaongea protocol za kwaya lazima zipendeze. Ila kanisa lingine watasema babu nafukuza watu. Kwaya protocol ya waimbaji lazima tujue huyu ni mwanakwaya fulani. Kama hivi. Haya, mje hapa. Ninyi huku mje hapa. Mkae hapa. Fanyeni haraka, fanyeni. We, pastor fanya haraka. Pole wa Malawi, kama yule amfahamu kwamba ni pastor, usiende kusema. Ya nyuma ni salvation, ya pili revelation. Wale ni wokovu au ni ufunuo. Wana glory mje. Wana glory mje. Ila mmependeza kina dogo. Fanyeni haraka. Mumwambie Pendo anunue sare. Asiponunua sare hamna kumsindikiza. Manake hawasikiaji. Hawa ni wana glory. Kwaya ndio kwaya kuu ya kanisa. Kwa kuwa ni wanangu watakasirika, wamependeza. Ila kwaya kuu mara nyingi za kanisa hazitembeagi mikutanoni. Ila hii itatembea. Mkaza na Mungu. Amen. Tufanye vizuri. Haya, praise team kimbia haraka. Bado kuna kitu nataka niwafundishe hapo. Praise team. Praise team mnaimbiaga wapi? Miracle Choir mnaimbiaga wapi? Sasa hawa ni kwaya ya wote. Yaani humu mna Glory Choir, mna umoja kina baba, mna nini? Hawa. Nashukuru mlisema ni kwaya ya mchungaji. Ni kweli, ndio maana inatembea. Ukitaka kuimba hii kwaya ukubali kujitwika mzigo wako na umfuate. Mama Bishop hatari. Haya, tumemaliza. Mnaoneje watu kanisani, baba Makutwange wakija amevaa sare hivi, afu wamekaa kila mtu na sare yake na sare yake, kanisa linaonekanaje?
Baba, wavae na mioyoni, wasivae vazi tu, na mioyoni wavae sare.
Wavae sare. Ndio hapo baba, unaona leo kuwepo kwako leo ni hivyo. Kwa hiyo wewe kama huku hujavaa sare moyoni, karekebishe. Anayetaka kwaya kati ya hizi, nilikuwa sipo takriban wiki 3, Jumapili 3 sijawa pamoja na ninyi, lakini nimewakuta kuna watu bado wamevumilia, wanamngoja Yesu. Mungu awabariki sana. Naomba nitangaze leo kwamba wale wa Zambia kule Kasamba Mlopa, wale tulikuwa nao hapa siku ile, wangapi wanakumbuka? Mr. Siame na Schembe, sasa wamekuwa rasmi ni wana GPIC. Aya, mnanifahamu mimi sipendagi nirudie. Hiyo imetoka. Ya dakika fupi sana. Halo, nisikilize kwa makini, nina dakika fupi. The movement of the Holy Spirit and its power. Utembeo wa Roho Mtakatifu na nguvu yake. Hilo ndio somo. Halo? Kaa vizuri sasa, niko na dakika fupi. Title yetu inasema utembeo wa nguvu ya Roho Mtakatifu na nguvu yake, au utembeo wa Roho Mtakatifu na nguvu. The movement of the Holy Spirit and its power. Kuna mtu anasema power. Mtu mmoja aseme power. Mtu mmoja aseme power. Mtu mmoja aseme power. Utembeo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni nguvu yetu. Roho Mtakatifu ni msemaji wetu. So I'm very happy to see you. Roho Mtakatifu ni kinga yetu. Roho Mtakatifu ni sikio letu. Roho Mtakatifu ni uwepo wetu. Roho Mtakatifu ndiye mnenaji wa mwisho, na ana uwezo wa kusema ama kuongea, na ana uwezo wa kuona, ana uwezo wa kufanya, na ana uwezo wa kunyamaza. Ila leo natamani kwa nguvu yake na kwa uwezo wake atembee na afanye jambo kwenye maisha yako. Mtu mmoja aseme Roho Mtakatifu na nguvu zake. Roho Mtakatifu na nguvu zake. Biblia inasema hivi, mtakeni Bwana na nguvu. Nataka kusikia sauti za watu. Luka, hii mic ikoje? Tunavutana. Haleluya. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Na anasema Bwana ndiyo nguvu yetu. Ina maana bila Yesu kuja duniani tusingemuona Roho Mtakatifu, na bila Yesu kuondoka duniani tusingempokea Roho Mtakatifu. Maanake tunaye Roho Mtakatifu badala ya Kristo. Na huyu Roho Mtakatifu, Biblia inasema yeye atawafundisha yote. Kwa hiyo tuko hapa tunafundishwa yote na Roho Mtakatifu. Niko hapa ninaongozwa yote na Roho Mtakatifu. Sina shaka kwa sababu ninaye Roho Mtakatifu. Yohana 7:37 mpaka 39. Roho Mtakatifu. Unawezaje kumpokea Roho Mtakatifu? That is my question. Unawezaje kumpokea huyu Roho Mtakatifu? Yohana 7:37 mpaka 39. Peni mic pale yule pale. Peni pendo mic faster. Unawezaje? Nani anasoma? Au nisome kichwani? Unawezaje kumpokea Roho Mtakatifu?
Yohana 7 mstari wa 37 hadi
1:7 37 mpaka 39, soma.
hata siku ya mwisho,
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu ya nani?
siku ile kubwa ya sikukuu ya Yesu, akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu
Ya Yesu. Akasimama Yesu akapaza sauti yake akisema hivi, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena,
na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai.
ndipo mito ya maji. Mito ya nini? Mito ya nini? Na hapa tuko kwenye mito ya nini? Ya uponyaji. Manake uponyaji bila maji hayaendi. Sijui ni akili yangu, sielewi kama kuna dawa ambayo inaweza ikaitwa dawa bila maji. Hiyo ni sumu. Dawa yoyote inatumia maji, ni mradi iko liquid. Haleluya, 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 haleluya church. Ambaye mito ya maji yakimiminika ndani yake, mtu huyu ambaye anamhitaji Roho Mtakatifu, unapomtaka Roho Mtakatifu, tafsiri yake unataka mito ya maji Yako. Roho Mtakatifu anaanza kutiririsha maji ndani yako, anaanza kusema ndani yako, anaanza kuongea ndani yako, anaanza kuachilia vitu ndani yako. Ulikuwa unaona kiu, unaona kiu kinakata. Ulikuwa unaona kiu ya hiki, unaona kiu ya ile inaisha, inakuja kiu ya kumtafuta Mungu. Naomba unisikilize kwa makini. Alafu maliza.
Itatoka ndani yake.
Na mito ya maji itatoka ndani yake.
Na neno hili alilisema katika habari ya Roho
Na neno hili aliyasema maneno haya katika habari ya Roho,
ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
ambao wale watakaomwamini ama wamwaminio watampokea baadaye.
Kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Kwa maana Roho imefanya nini? Hajaja bado, kwa sababu alikuwa bado hajatukuzwa. Hata dakika hii ninayosema bado nitafundisha, lakini Roho anakuja baadaye, baada ya Gideoni kutukuzwa. Haleluya. Haleluya. Lazima tukufundishe kwanza ndipo kiu ya kuogelea. Mchana wa leo kuna muogeleo wa ajabu sana. Unawezaje kumpokea? Unawezaje kumpokea Roho Mtakatifu? Moja, kwa kufuata hatua hizi ambazo naenda kukwambia. Ili uweze kumpokea lazima ufuate hatua. Hatua namba moja, ikiwa una kiu naye. Ukiwa una kiu na Roho Mtakatifu anatokea. Ikiwa una kiu na Roho Mtakatifu anakuja. Ikiwa una kiu ya kuonana na Mungu anaonekana. Anasema mtafuteni, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Maanake kama huna amani usifikiri Mungu anaweza. Asiyempenda jirani yake ni sawasawa na mchawi. Ni neno langu. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe na kiu. Lazima uwe na kiu ya ibada. Kuna watu kiu ya ibada imeisha. Akuja ibadani anasema mimi nikija ibadani kiu haipo kabisa. Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Halo, halo, halo. Halo. Nikawa naongea na binti moja ni pale Sumbawanga, amekuja nilikokuwa nalala, akaniambia, Pastor, nimesali miaka miwili humu kwenye hili kanisa sisikiagi chochote. Hata wahubiri vipi mimi sisikiagi. Nikamwambia tatizo ni nini? Akaniambia sielewi, hata mimi mwenyewe sielewi. Nikamwambia okay, kwani mwanzo ilikuweje? Akanieleza akasema mimi ilikuwa akizungumza habari za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alikuwa anaingia tu mara moja. Lakini tatizo anasema Petro hapa wazungumziaji kwenye kanisa letu habari za Roho Mtakatifu hazipo. Nikagundua kumbe bila kumfundisha Roho Mtakatifu, kumsema Roho Mtakatifu, kuna watu wanashuka grade ya rohoni. Tunaomba tu pa neema ikamtokea. Alikuja na mwenzake, walikuwa wawili pale ndani, palikuwa padogo, ikabidi sasa tumpe kiti akae, ikashindikana, akakaa chini, bado ikashindikana, akalala. Chumba chenyewe ni kidogo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ilipotembea kwake, niliposema kukumbuka, Roho Mtakatifu muhudumie wewe mwenyewe, tukamwacha akamhudumia yeye mwenyewe. Sikiliza, ngoja nikusaidie. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaposhuka ndani ya mtu haina haja ya kumkamata. Leo hii mtu amejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, mko kukemea pepo. Pepo toka. Mtu amejazwa na nguvu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Ngoja niongee kidogo. Tuliokuwa ibadani jana hapa, Roho Mungu ananikumbusha. Tulitenganishwa waliojazwa na nguvu ya Mungu na aliye na nguvu ya nini? Ya dunia. Tulitengana kabisa. Na ndio kazi ya Mungu. Na mahali palipo nguvu ya Roho Mtakatifu mnaweza kuamuru chochote na kikatokea. Haleluya. Na Mkristo ukimkosa Roho Mtakatifu, tafsiri yako Umekosa nguvu ya Mungu. Hauwezi kusema niko na nguvu kama roho haiko ndani yako. Ni maigizo, ameimba hizo nadhani wanasema acheni maigizo. Yeye aliye na kiu ya Roho Mtakatifu, maana yake ana kiu na mito ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yake. Na maneno haya Mungu ama Kristo aliyazungumza akiwa katika Roho. Alizungumza na watu katika Roho. Tamani nguvu ya Mungu iweko ndani yako. Tamani mito ya Roho Mtakatifu iweko ndani yako. Tamani mito ya amani iweko ndani yako. Tamani mito ya baraka iweko ndani yako. Ukitembea mahali waseme mbarikiwa amepita. Ukitembea kwenye mitaa waseme yuko mbarikiwa amepita. Haleluya. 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 Haleluya church. Haleluya church. Haleluya church. Haleluya church. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ukitembea na nguvu ya Roho Mtakatifu inakupa nafasi watu wakukumbuke kwamba kapita mfalme wa Bwana. Lazima uwe na kiu naye. Mbili. Mbili. Kwenye hiyo kuwa na kiu, maana yake nini? Nini maana ya kiu? Kiu maana yake umtafakari Roho Mtakatifu kwa kina. Unamtafakari Roho Mtakatifu kwa nini? Kuna watu hivi ninavyozungumza wako kumtafakari Roho Mtakatifu kwa nini? Kwa kina. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari unasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu. Maana kama hajaja hatuna nguvu. Kama hajatokea hatuna nguvu. Halo, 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 halo. Wale wanafunzi wa Yesu walipokaa sehemu fulani, Yesu akasema, hey, kaeni hapa, msitoke hapa mpaka atakapokuja huyo Roho Mtakatifu, na akishakuja ndani yenu ndipo sasa mtakwenda sehemu nyingine. Alipowashukia siku ya Pentekosti, kila mmoja alinena kwa lugha. Tafsiri, ngoja nikusaidie. Kunena kwa lugha ni kuogelea rohoni bwana. Utakuta mtu ananena kwa lugha, ananena kumbe yuko kuogelea katika ulimwengu wa roho. Anaogelea, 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 anatiwa mafuta, mafuta yanamiminika juu yake, maana iko nguvu ya Mungu ndani yake, maana uwezo wa Mungu uko ndani yake, anaogelea. Hapo hata kama alikuwa anaomba, machozi yameshuka mpaka hapa, kamasi zinashuka zinakuja hapa. Nyie mko kushangaa tu, mnasema walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na Yohana, wengine, tutendeje basi ndugu zetu?
Kia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na Yohana, wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu,
Petro akajibu hili, tubuni mkabatizwe kwa jina lake. Akatubu. Yesu Kristo akasema hivi, pate ondoleo la dhambi zenu,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mpigie Yesu makofi. Njoo unywe maji. Ni saa yako ya kunywa maji, ni saa yako ya kufungulia, ni saa yako ya kumsogelea, ni saa yako ya kumsogelea Mungu. Sema naye. Watu wengi maisha yao yanapungua nguvu rohoni ni kwa sababu moja, ni kukosa ibada. Ukikosa ibada usifikiri una uhusiano na Mungu. Mimi nashangaa mtu anakwambia Jumapili niliabudia nyumbani, sikuona hata kiu ya kuja kanisani, niabudia tu nyumbani, kifungua Biblia. Utukufu.
Unaweza kuwa unafundishwaga kila siku, lakini unaweza ukafundishwa lakini hujapokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu, bado hujakamilishwa. Ninapoabudu namna hii, mwambie nina kiu na wewe Roho Mtakatifu, nataka unitembelee. Acha kuangalia mwenzio, jiangalie wewe na Mungu. Kutana wewe na Mungu, mwambie Mungu, katika hili nataka nikuone, nataka ninywe maji. Walio na kiu waje kwa Yesu, yako maji ya uzima, na ukinywa hutaona kiu tena. Haleluya. Yeah. Oh. Sema nami Bwana, sema nami Bwana, sema nami Bwana, sema nami Yesu, sema.
Wanne, watano, pokea. Hakuna mtu wa kuzuia, hakuna mtu wa kuzuia. Waliokupa hiyo kisimani ili kana kwamba kila unayemtafuta anakataa, hivyo leo anachia, iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea. Ndoa yako iliibiwa. Naongea na mtu hapa, kuna mtu ndoa yako iliibiwa, waliiba ndoa, waliiba ndoa. Yesu anajielekeza, Roho Mtakatifu anajielekeza, ndoa yako inarudi kwa upya. 1, 2, 3, 5, kwa jina la Yesu, pokea ndoa yako. Kuna mtu hapa, kuna mtu hapa, hakuna kuibiwa hapa, hakuna mtu kuiba ndoa yako, hakuna mtu kuiba ndoa yako. Haya, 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 wakamate, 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 haraka, wakamate, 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 wakamate. Ndoa yako, waliokuwa wameiba ndoa yako, wameiba kibali cha mume wako, wameiba na kirejesha kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Acha Bwana aweze kwenye nyumba yako, acha Bwana aweze kwenye maisha yako, acha Bwana aweze kwa watoto wako. Ninatamka double favor. Hey, sielewi watu wa huku wamechoka choka hivyo hivyo, ila naongea na mtu huyu. Ninaona kuna mtu karatasi jeupe limekuja namna hii, ila kuna jina lake. Nikilitazama kwa ndani hivi ni kama alikuwa anadaiwa kwa muda mrefu, yani alikuwa anadai kwa muda mrefu, lakini hawakuweza kumpa majibu. Ninaona kile alichokuwa anakidai kinaandikwa pale ya kwamba apewe haki yake. Naiona hiyo kitu. Kuna mtu anaenda kupewa haki yake, sielewi ni nani huyu. Kuna mtu alikuwa anadai ila haki yake ilipotea. Sasa ninaona neema raka sekelibosa, ninaona urejesheo wa vitu vyao, ninaona inasainiwa apewe haki yake. Ninatamka kwa mafuta niliyopewa, kibali kinasaini. Roho Mtakatifu anasaini, anasaini, kapokea haki yako. Yeyote aliyekamata wakupatia haki yako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, receive. Pokea. Naiona hii neema, naiona hii neema. Haraka, malaika anasaini, malaika anasaini, ndio malaika anasaini, anasaini. Naona rangi ya njano kwa huyu mwanamke, rangi ya njano, rangi ya njano, kibali. Waliobeba vitu vyako na warejeshe. Naiona neema, naiona neema. I see the grace of God. Receive, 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 receive. Wale ndugu waliokukataa, yule aliyekukataa, aliyenyang'anya vitu vyako, ninaona malaika yuko busy. Jamani, ninaiona neema, naiona hati ya mashtaka, ninaona mfuto, ninaona mfuto kwa huyu mwanamke, naona mfuto. Kuna vitu vinafutwa kwenye lile karatasi, vinafutwa, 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 lakini naona imeandikwa, imeandikwa yes, maana yake ndio, ndio, pokea baraka yako, receive your blessings. Ni haki yako leo kupokea muujiza wako.
Apokee uzima. Bwana akupatie haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Familia inayotafuta, inayozuia, anayezuia, ninampiga kwa uwezo wa jina la Yesu. Ninampiga huyo anayezuia baraka yako, ninampiga, nampiga, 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 napiga, napiga, pokea. Naachilia mafuta juu yako yenye kibali, shughuli zako ziwe maradufu katika hali ya usawa na usawia kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia mafuta juu yako. Hii side hapa, sielewi, kuna mtu hapa, sielewi ni nani. Hivyo hivyo mlivyosimama side hapa, ninaona kwenye ulimwengu wa roho nasalimiana na hao watu, lakini muhusika atakipokea ninachokiona hapa. Sijui yuko wapi. Side hii hapa, ili eneo wala sio na ulioko huku sio au wanatosha. Kuna mtu hapa, kuna kitu anakihitaji alikuwa hana hapa. Sasa ninavyosema kuna kitu niko nacho Mungu amenipatia katika mkono, nimkabidhishe kwake katika jina la Yesu. Yuko wapi wa kwanza? Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni wewe, pokea vitu vyako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wala tuchelewi, kwa sababu ni kusalimiana tu. Aliye tayari hivyo ndivyo anapokea kile kitu kilichokuwa kimeibiwa kwako, pokea kwa uwezo wa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, receive, receive, receive. Sielewi hiki kitu ni cha nani. Haya, pokea kwa uwezo wa jina la Yesu. Pokea, ni huyu hapa. Katika jina la Yesu, pokea huyu. Katika jina la Yesu, pokea, pokea haja yako, pokea. Ninaona kuna vitu viko hapa. Ya. Receive, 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 receive. Pokea. Hey, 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 hey. Pokea muujiza wako. Receive, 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 receive. Pokea ulichokuwa unakihitaji, pokea kwa jina la Yesu. Kile ulichokuwa unakihitaji. No, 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 no. Ikiwa ni wewe, ile vitu naachilia kwako. Receive, receive. Nimekumbuka. Yesu kanena mema sawa sawa na neno lako. Ile nguvu ya kuomba, ile nguvu ya kuona ni wewe hapa katika jina la Yesu. Ile nguvu ya kuona, macho yako yafunuliwe leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea kwa uwezo wa jina la Yesu. Ikiwa ni wewe, pokea hiyo neema. Receive that your grace. Take it, take it. Pokea, pokea, pokea kwa uwezo wa jina la Yesu. Ikiwa hiki kitu ni chako, pokea kwa jina la Yesu. Ikiwa hiki kitu ni chako, hivi ninavyoviona, jamani, niko na vitu vingi mikononi mwangu, kuna vitu vingi mikononi mwangu, kila mmoja aliyepewa. Ikiwa ni chako, pokea kwa uwezo wa jina la Yesu. Ikiwa ni chako, pokea kwa jina la Yesu. Ikiwa ni chako, pokea kwa jina la Yesu. Ikiwa ni watoto, pokea kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, mpokee huyu, mpokee Dorcas, mpokee Dorcas, mpokee. Ile tumbo nalifungua, nafungua, nafungua, nafungua. Walioweka jiwe hapa na ling'oa. Imekuwa kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Imekuwa hivyo kwako. Neema ya Bwana wangu Yesu Kristo aliye hai. Nenda ukapokee vile ambavyo Bwana amelikusudia kutamka kwa jina la Yesu. Nenda kwa amani kwa jina la Yesu. Nenda kwa amani kwa jina la Yesu. Kajifungua.
Ufalme wa Mungu wa kipekee sana. Natamka kibali juu yako, ndio. Aya, ninazungumza kibali kwako, ninazungumza kibali kwako. Pokea kwa uwezo wa jina Yesu. Neema ya Mungu iwe kwako, neema ya Mungu iwe kwako, neema ya Mungu iwe kwako, neema ya Mungu iwe kwako. Lile unalohitaji Bwana amenipa nikukabidhi. Sasa pokea hii kitu, pokea 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na mwisho. Receive. Bwana kulinde. Natamka ulinzi kwako, natamka ulinzi kwako, kishangao, natamka ulinzi kwako kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, 4, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, baraka zifuatane na wewe siku zote kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe kwako, kibali kwako, baraka kwako, ufahamu wa Kristo kwako, jicho la Bwana kwako katika jina la Yesu. Ikiwa katika ile nafasi niliyopewa na Mungu, naachilia mafuta kwako mabichi yamiminike kwako, pokea Jesus. Yesu wangu, wewe unayemtazama katika YouTube, Facebook, WhatsApp, katika jina la Yesu, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea uponyaji wako, pokea baraka zako, pokea amani ya ndoa yako, pokea amani kwenye kazi ya mikono yako, katika jina la Yesu. Receive. Wazambia, pokeeni miujiza yenu. Watanzania, pokeeni miujiza yenu. Wamalawi, pokeeni miujiza yenu kwa jina la Yesu. Kila uvimbe wa tumbo hili, ujazo wa tumbo hili, maji yaliyoko ndani ya tumbo, uharibifu wa shetani na ondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka mtoto kuwa mzima. Tumbo sikia, pokea kupona kwa jina la Yesu. Binti yangu, pokea kupona.
Pokea kupona kwa jina la Yesu. Pokea kupona kwa jina la Yesu.
Pokea kupona kwa uwezo wa jina. Uwe mzima kuanzia sasa. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu ukawe mzima. Amen. Iwe healing right now. Nalanda maka yako yalisa nomba yatampa kubombelapo. Pokelera kupona nomba line. Mwishina lya kwa Yesu Kristo wa Nazareti hai. Receive your healing. Pokelera kupona nomba line. Fimpashi fyakowela na fifume. Ingulu na shifume nomba line. Mtu ndefika pa 7 shilefwaya fimpashi fyakowela kwikala pamo na imwe. 1, there's a power. 2, 3, 4, 5,